Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Safi, mambo.
Safi kabisa.
Yeah.
By the way, karibu katika usiku kabisa T-Touch.
Thank you.
Umefanya naye kazi nyingi sana, labda kwako ndo unajua zaidi uthamani wako Mr. T-Touch, uwaambie mashabiki zako leo.
Watu wanajua kwamba mimi na Touch ni ndugu, brothers and sisters, sisi niseme hivyo. Ni ndugu yangu siku nyingi na ni mtu ambaye tuko karibu sana. Kwa hiyo there's no way kwamba ningeshindwa kuja kwenye kitu chake.
Sasa
Yeah, mi huwa nathamini sana familia. Yeah.
uwepo wako hapo kwa T-Touch atakuwa anafarijika sana. Kipi una expect kwake?
Na mimi pia nafarijika. Amefanya kitu kikubwa sana. I'm really happy for him. And yeah, nampenda.
Sasa kwanza congratulations kwa congratulations song ambayo umeiachia.
Yeah. Thank you. Thank you. Congratulations, hata wewe unafanya vizuri sana.
Asante.
Congratulations na nyie wote behind the scenes.
Asante.
Yeah.
Kwa nini congratulations na Darasa tena?
Unajua watu wengi wanafanya kazi, wanapambana, lakini hawapatagi nafasi ya kupata ile congratulations, which is very important. So sometimes it's not it, sio lazima upewe congratulations na mtu, you can just give it to yourself sometimes. Kwa nikaona ni come up with a song ambayo itaweza kuwapa watu kumbukumbu ya kujipongeza when they really need it. Mapambano yapo na yanaendelea, hayawezi kuisha. Yeah, so congratulations at times ni muhimu. Yeah, and kwa sababu gani Darasa? Kwa sababu Darasa kwanza kabisa ni brother, namkubali, nampenda, lakini pia ni mtu ambaye tupo karibu, ni rahisi kufanya naye kazi, tuko kuna chemistry, tumefanya kazi nyingi mpaka tumekuwa kama sasa yeah, but ni mtu ambaye I can just count on muda wowote na yeye pia anaweza ka count on me anytime. So I love working with people that we are very close na very good kufanya kazi pamoja.
Maua Sama uko katika combination na wasanii wengi sana wa hip hop.
Yeah.
Sijajua kwa nini hivyo, labda leo tuambie wasanii hip hop karibia wengi sijui wanapenda ama labda wewe ndio umejiweka hivyo kwamba wanangu sana wewe ni wa hip hop ili kuweza kufanya kazi pamoja.
Nadhani sijui ni chemistry. Pia unajua mtu anapofikiria kushirikisha kwenye wimbo wake ni chemistry. Like anaposema huu wimbo atakaa fulani. So ni kwanza ni my brothers ambao wamenilea, wengine nimewakuta, wengine tumekutana na wamekuwa, wengine wamenikuta na wamekuwa wakinishirikisha. It's an honor for me and I really appreciate and I love everyone. Yeah.
Sasa kwenye huu mwaka Maua Sama una collaboration kama tatu kama sikosei, au kama nimepunguza au nimezidisha. Roma, Darasa na ipi hapo unaikumbuka?
Darasa. Yeah, Roma, Darasa na Darasa.
Ah, ni only mbili.
Yeah.
Watu wanajiuliza na Roma ilikuwaje? Roma hayupo bado umefanya kazi.
Kama unavyojua mimi napenda kufanya kazi na watu wa familia yangu na mtu yote ambaye mimi napenda kufanya kazi na kila mtu, lakini ni rahisi zaidi kufanya kazi na mtu wa familia ambaye mmezoeana. It's just anaweza akakucount on na wewe ukamcount on anytime. So yeah.
Meneja anakuzuia sana kwenye matukio ya kutrend trend.
No.
Sababu trending zako Maua Sama sawa za tofauti, una tweet jambo unatulia.
Unataka ni trend vipi? Labda unipe ushauri leo nikuelewe.
Tunaona hawa dada kwenye industry mara kidogo uhusiano, mara sijui wamegombana na nani.
Okay.
Wewe Maua tofauti hiyo.
Kwenye ugomvi huwezi kuniona. Kwenye uhusiano sijui, inawezekana maybe one day. Pray for me.
Wana upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi no, siko kwenye mahusiano.
Ah. Tulikuwa tunasikia si meneja yako ndo shemeji yetu.
Meneja wangu ndio shemeji. Wewe umesikia kutoka kwa nani?
Utapata habari, peji za mitandao zipo nyingi.
Sijui. So mwende mkaulize huko mliposikia.
Wamekusingizia.
Yeah?
Wamekusingizia.
Inawezekana wamesingizia.
Sawa sawa. Upo katikati ya hit song nyingi. Nimemwona Hanstone hapa, nimekumbuka collaboration yenu ile ambayo ilifanyaga vizuri sana. Ni collab ambayo ilikaga trend kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Sijajua mawasiliano yako wewe na yeye sasa hivi, kwa sababu Toi ni moja ya vijana ambao wanaonekana kama labda washatokaga kwenye mstari.
Sidhani kwa sababu Hanson ana kipaji kizuri na ni msanii ambaye anapendwa. Kwa hiyo sidhani kama ametoka kwenye mstari. Nadhani ni muda na yeye mwenyewe aweke jitihada atatoka. Na yeye atazidi kutoka, maana kashatoka.
Sasa
Yeah, na kuhusu kuwasiliana, yes, ni mtu ambaye anaweza akanipigia anytime na naamini na mimi naweza nikampigia anytime, yes.
wasanii wa kike mtaanza lini kushirikiana kama ambavyo wanashirikiana wanaume? Au huo ushirikiano unaofanyaga na wasanii wa kiume hautokiagi kwa wanawake wenzako?
Kwa mimi hapa nadhani niko sawa na kila mtu na sina shida na yoyote yule ambaye yupo. Ushirikiano unatokea pale ambapo kila mtu ana nafasi ya kufanya kazi na kila mtu anapoona kwamba anamhitaji mwenzake afanya. Yeah. Lakini it's all love. I love all my sisters. I'm all about women. I love them all, to be honest. Yes. Nasikiza nyimbo zao, nawasikiliza. I really appreciate their hard work. I see them. Yeah.
Kwenye hivyo hamna shida, kwenye kazi vipi?
Tunaweza kufanya, ndio maana nikasema kila mtu anaweza kufanya, kila mtu anaweza kufanya.
Sasa meneja hapa ameniambia moja la mwisho, kwa upande wako mwaka 2024 Maua Sama, kitu gani umewaandalia mashabiki zako?
Yeah. Nimeandaa, sitaki kuahidi, nimeandaa mambo mengi sana. So just stay close. Yeah.
Mjibu basi yule shabiki yako anataka collab na Zuchu.
Nani?
Mjibu kwa mshabiki wako wengi sana.
Kuna Zuchu.
Mimi nafuatilia comment kule.
Okay, sawa, it's gonna be a good collab. I love Zuchu. As I said, ni mtu ambaye namsikiliza na mimi napenda wanawake wenzangu kwenye mziki. I listen to them. I appreciate their hard work. So,
Sawa, bilionea gala, asante sana, tumefurahia kupiga story naye.
thank you. Thank you.
Yeah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.